Tangaza mwisho tokea mwanzo ndo maono. Yaani unapotangaza mwisho tokea mwanzo ndo maono. Maono maana yake ni nini? Mungu anauona mwisho wako kabla hujaumbwa. Anauona hatima yako kabla hujaumbwa. Mwisho ni hatima. Kutangaza mwanzo, kutangaza mwisho, anakuonesha hatima na anakuonesha mwanzo wako. Maono yoyote lazima yaambatane na vita. Ndoto yoyote lazima iambatane na upinzani. Kwa sababu maono yanatakiwa yawe makubwa kuliko uwezo wako. Yanatakiwa yawe makubwa kuliko elimu yako. Yanatakiwa yawe makubwa kuliko historia ya familia yako. Maono yanatakiwa yawe makubwa kwa sababu maono yanayotoka kwa Mungu si kwa faida yako mwenyewe, yanakuwa ni kwa faida ya watu wengi. Ukitaka ujue cha msingi sana, watu ambao wamebebeshwa mzigo wa jamii, wamebebeshwa mzigo wa kanisa, wamebebeshwa mzigo wa familia, huwa wanakutana na vita sana, huwa wanakutana na upinzani sana. Lakini ukilikuta ni ndugu, ukiwa na shida hawezi kukusaidia, ukiwa na tatizo hawezi kukusaidia, mambo yake yanaenda tu. Kwa nini? Hana mzigo wa kuinua wengine. Mungu anataka anapomuinua mtu ainue na wengine. Mungu si mchoyo. Na kwa sababu ndani yako unataka kusaidia wengi, unataka kusaidia ndugu, unataka kusaidia wadogo zako, unataka kusaidia wazazi, unataka kulisaidia kanisa, maana yake vita unayopigana wewe sio ya kwako. Unapigana vita ya kifamilia, unapigana vita ya kitaifa, unapigana vita ya kimkoa. Na ndio maana inafika mahali ile shauku ya ndani na kunyima usingizi, kwa sababu hujalizika na hali unaiona, haujalizika na mazingira unayoona. Ukiangalia kwa jicho la rohoni, unauona mwisho wenu ungekuwa kama namna fulani, unaona maisha yenu yangekuwa kama kwa sura fulani, kwa sababu kuna hali ambayo unaiona kwamba sisi tungekuwa hivi. Lakini adui shetani ameibua vita, ameibua upinzani. Pengine vita yako iko kwenye uchumi, pengine vita yako iko kwenye magonjwa, pengine vita yako iko kwenye mambo ya rohoni, pengine vita yako iko kwa mambo ya elimu. Kuna mpaka umechora kwenye ulimwengu wa roho kwamba nyie kwenye familia yenu hamtavuka hapa.